WATOTO zaidi ya 100 na wengine wanahofiwa kupoteza uhai hii leo baada ya jengo la ghorofa tatu lililopo mjini Lagos nchini Nigeria kudondoka na kuwafunika watu hao. Duru ambazo hazijathibitishwa mpaka sasa zinaarifu kuwa huenda jengo hilo ambalo lilikuwa likitumika kama shule ya msingi na awali katika ghorofa ya tatu limedondoka kutokana na kukosa viwango vya ubora. Gavana wa mji wa Lagos Bwana Ambode amesema kuwa watu 25 wamekwisha okolewa mpaka sasa na wengine tayari wamefariki, japo idadi kamili ya waliofariki bado haijajulikana. Hili ni janga la pili kutokea ndani ya muda mfupi kwa ukanda huu wa Afrika, ikiwa siku tatu zilizopita ndege kubwa aina ya Boeing ya shirika la Ethiopia Airlines ilidondoka na kuua watu wote 157 ikisafiri kutoka Addis kuelekea Nairobi nchini Kenya. Si jambo geni kwa nchi ya Nigeria kukumbwa na mikasa ya udondokaji wa majengo, na hii ni kutokana na sheria dhaifu katika sekta ya ujenzi, kwani mwaka 2016 zaidi ya watu 60 walipoteza maisha baada ya jengo moja la kanisa kubomoka kusini mwa Nigeria. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.